Bana, karibu mwanamichezo kokote pale ulipo, unaposikia sauti hii jua kabisa ni michezo ndiyo ambayo inaunguruma hivi sasa. Niko na Uchebe wa Young Africans, moja katika mainfluencers wakubwa katika nchi yetu, si Yanga tu bali hata Simba Sports Club. Yuko hapa na tutakwenda kusikia mengi kutoka kwake. Mtaalamu wa kupana mabawa huyu bwana, atumii usafiri wa basi kama ambavyo tunamfahamu. Uchebe, kwema kaka?
Mimi niko njema bwana. Wa kung'arisha ndevu. Thamani inaongezeka day to day.
Hiyo ndio maana ya Uchebe.
Ndio maana halisi ya Uchebe. Wewe fanya research. Kama utamuona mtu yeyote au mwanaume yeyote mwenye ndevu nzuri kushinda mimi, mlete hapa tushindane. Mimi ndio maana ndevu zangu zina thamani kuliko klabu ya Makolo. Klabu ya Makolo wanaomba po.
Unajua kocha mpya anakwenda kuongeza nini kwenye viunga vya Jangwani? Pedri wanakwambia pila Ureno. Wanasema mnampamba sana, lakini mwisho wa siku inakuwa pila minuno.
Ngoja niwaambie. Huyu kocha kwanza anayekuja. Huyu kocha tuliyemtambulisha Pedro Gonçalves. Bwana wewe. Bwana wewe. Wakitaka kujua historia na ubaya wa huyu kocha wamuulize Namibia.
Wamuulize?
Wakitaka kujua uzuri na ubaya wa huyu kocha wamuulize Namibia.
Wanasema hata aliondoka mlimpamba hivi hivi.
Baba, nasema hivi, narudia tena. Huyu kocha Pedro Gonçalves. Eh bwana, natamani nikijua Kifaransa wewe. Natamani niongee Kifaransa.
Kireno.
Kireno nikitwange hapa kudadadeki. Huyu kocha mimi nakwambia, muulize Namibia alifika fainali, alijuta kufika fainali.
Anakwenda kuongeza nini kwenye benchi la Young Africans?
Huyu Pacome Zouzoua.
Pedo.
Pedo. Pila analifanya vile anavyo. Profesa ndio mtu aliyegundua mpira, namna kutumia mpira, namna kucheza mpira. Tunaenda kumuona Pedo, watu watakuwa wanasemezana huko. Hii Yanga hawa wachezaji hao bila kufanyiwa vipimo hatuji uwanjani.
Malengo ya Yanga yalikuwa ni makundi. Mimi na imani ukifika makundi malengo yanabadilika, unawaza kupiga hatua nyingine mbele. Yanga imefika makundi, ujue wa kocha huyu unaiona Yanga ikiishia wapi?
Yanga ya fainali na Yanga ya bingwa Champion League. Yanga bingwa na kuhakikishia leo. Kivumbi TV. Kivumbi? Bwana Njiva. Na kuhakikishia leo Yanga isipocheza fainali, Yanga isipoleta kombe, mimi nitakupa milioni.
Yanga isipocheza fainali, Yanga isipoleta kombe, Nije nichukue milioni.
nakupa milioni. Nasema hivi leo. Leo tarehe ngapi? Weka kumbukumbu zako vizuri.
Leo tarehe 27.
Tarehe 27 mwezi wa 10. Na kuahidi Yanga hii. Yanga hii chini ya Pedro Gonçalves. Mwamba kweli kweli kutoka Ureno. Pira la Ureno linapigwa. Umenielewa? Cristiano Ronaldo anakuwa mshauri wetu. Yanga isipocheza fainali ya Champion League, Yanga isipoleta kombe la Champion League msimu huu 2025-26, nakupa milioni.
Bana, maneno hayo, clip zinaishi.
Mimi nakwambia na nakuweka hela hii ahadi. Sipendi kuweka ahadi tena. Na kuahidi wewe Njivo kutoka Kivumbi TV kwamba Yanga hii isipocheza fainali, isipoleta kombe la klabu bingwa, milioni mimi nakupa.
Kipi hasa umekiona cha muhimu ambacho kitakwenda kuongezeka ndani ya Young Africans ambacho kinakupa jeuri mpaka kutoa ahadi kubwa kama hii?
Kwa sababu kocha huyu tunamjua ni mtu kwanza anayepandisha viwango, ni mtu anayelinda viwango vya wachezaji, umenielewa? Na ni mtu ambaye anashambulia kwa wingi na anajilinda kwa makini.
Jina lake ambao hawamjui wanapata shida namna ya kulitamka
ni Pedro. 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 Usije ukakosea jina wewe. Sema Pedro.
Pedro.
Pedro. Huyu ni mwamba.
La mwisho.
Umenielewa? Gonçalves. Wewe wewe wewe.
Tamka mpaka umekula.
Eh bwana. Eh bwana. Yanga hii. Yanga hii. Yanga hii. Mkitaka kujua ubaya na uzuri wa huyu kocha, waulizeni Namibia.
Wakuta nini?
Kwenye AFCON Nation. Umeelewa? Yaani kwenye AFCON walikutana na kitu gani?
Watawaambieni kwamba huyo kocha bora ukutane na Simba, ukutane na nyati, ukutane na nini tembo, si ukutane na mnyama yeyote unamjua wewe hatari, lakini sio kocha huyu. Huyu kocha iwe mchana, iwe usiku, iwe asubuhi, iwe ardhini, iwe nchi kavu, jua kwenye jua, kwenye maji, si popote, yeye amekuwa moto.
Kama unamfananisha na kocha gani ambaye yuko katika ligi yetu hapa ya Tanzania, mmoja katika makocha bora ambao wako hapa wanatajwa, huyu Pedro Conceição ambaye ujio wake rasmi ameshatambulishwa na Young Africans, unamfananisha na nani walau anamkaribia sasa kwa ile mbinu na mipango ambayo yuko katika ligi yetu hapa hapa ya Tanzania?
Ni kosa kubwa sana kufananisha mwalimu na mwanafunzi. Mwalimu na mwanafunzi.
Mwanafunzi ni nani?
Makocha wote waliopo ligi kuu, mwalimu wao ni Pedro.
Simba wana meneja.
Nasema hivi,
Tari Pantev.
Yule meneja wa Simba anatamani kuwa kocha mkuu, sio? Anatamani kuwa, vigezo atavipata kutoka kwa Pedro. Huyu anakuja kutoa si mafunzo anaanza mwezi wa 11 huu. Mafunzo ya ukocha, si mnasikia TFF wametangaza? Mwalimu wao ni nani unajua wewe mafunzo? Ndio Pedro. Kaletwa kufundisha makocha.
Unamwagia sifa.
Una leseni C unataka B utapata kwa Pedro.
Baadaye usije ukamkataa kaka.
Una B kwenda A unapata kwa Pedro. Mimi nakwambia makocha wote waliopo ligi kuu wasiokuwa na vigezo, leseni zao zinasoma chini ya kiwango. Pedro yupo kuwapa leseni.
Ni muumini wa boli aina gani? Weka chini boli tembee, ama yeye ni muumini wa boli aina gani?
Kwanza akikupigia 4-4-2 ile ndio ogopa kabisa. 4-4-2. Baba, huyu kocha kama kuna kipindi wana Yanga toka tukiwepo kitandani unalala unashangilia, unaamka unashangilia, ndio kipindi hiki cha huyu kocha. Huyu kocha upo kitandani unashangilia, ukiamka unashangilia, ukienda barabarani unashangilia. Huyu kocha leta timu yoyote Baba, nasema hivi, tuletee timu hata hiyo inashiriki ligi kuu England, tuletee tukutane nayo.
na Patrick Mabedi.
Mtasema Yanga ni ya England na ya England ni ya Bongo.
Bana, kocha anawapa jeuri mpaka mnafikia stage ya kutamka hivi.
Mimi nakwambia tuna jeuri, tuna majivuno, tuna kila kitu. Ndio kipindi ambacho wana Yanga sasa hivi tunaenda kunyanyua kelele zetu na shangwe zetu kwa wingi.
Ningependa umalize kwa kusema ya kwamba unawaambia nini sasa wana Yanga mara baada ya ujio wa kocha mpya? Labda maneno yalikuwa ni mengi, mara ya pili Minuno kuondoka, sasa ni kocha mpya. Neno lako la mwisho kufuatia michezo ambayo inafuata pale ambapo atakuwa amesimama kwenye benchi Pedro Conceição.
Mimi nataka niwaambie, kama mwanachama hujalipia ada ya wanachama, lipia sasa hivi. Wewe una kadi ya wanachama, tafuta kadi yako ya wanachama sasa hivi. Maana itafika sehemu kadi yako ya wanachama ndio itakufanya uenjoy soka la Yanga. Kadi yako ndio itakufanya uenjoy soka la nini? La Young Africans. Una kadi ya wanachama, tukitazama bure uendi. Na kuonyesha nini? Kwa sababu huwezi kaenda kumuona Conceição anafanya mambo ya makubwa hafu wewe huna kadi ya wanachama. Utalipia kwa gharama kubwa. Mimi sitashangaa Yanga kuna mechi itapigwa Benjamin Mkapa, mzunguko ikawa 50,000. Sitashangaa.
Shukrani sana kaka Uchebe.
Sitashangaa. Kwa sababu kila mtu atatamani kuiona hiyo burudani. Akikaa kwenye kingamuzi haitoshi, anatamani afike wapi? Sasa mzunguko utapiga 50,000.
Shukrani sana.
Asante.